Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Hamisa Mobetto kuweza kumjibu shabiki ambaye amemuuliza kwamba Hamisa, ni lini utampeleka Dylan kwa baba yake? Hamisa, ni lini utampeleka Dylan kwa baba yake? Hamisa Mobetto akaja akajibu kwamba ukoo umejaa baby. Ukoo umejaa baby. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Huyu hapa anasema kwamba asante sana kwa jibu mama yangu, wamezidi kukushobokea.
Watu kwa maana yake jibu inabidi sometimes unabidi utoe tu majibu ya mkato.
Kwamba asante sana kwa jibu baby, wamezidi kukushobokea. Kwa sasa kwamba Hamisa Mobetto, nikuletee cookies, ubuyu au pilipili. Anasema kwamba au kwa mangi nitalipa. Anasema kwamba nikuletee cookies, ubuyu au pilipili au kwa mangi nitalipa.
Kwa maana yake kwa jibu lile ambao ameitoa,
Yaani maana yake huyo amefurahishwa na jibu. So anamwambia nikuletee nini? Pilipili, cookies au nikuletee
au uende ukatumia chochote kwa mangi,
au uende kwa mangi ukatumia chochote, mimi nitakuja nilipe kwa sababu umetoa jibu murua.
mimi nitakuja kulipa.
Au anti Hamisa hawa.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba tatizo utumii alkoholi, ningekuletea Hennessy.
Ukapiga mdogo mdogo.
Diamond anaulizwa, Diamond, unatumiaga pombe? Si unajua tena sisi vijana mara moja moja, si unajua tena vijana.
Ya, mara moja moja.
Aha. Kwa mwezi kama mara mbili.
Mara moja mara mbili.
Kwa wiki sijui alijibu nini.
Kwa wiki
Lakini watu wengi wakashtuka, kumbe Simba anatumiaga pombe.
mara moja moja.
Anasema yeye ni kijana. Si unajua sisi vijana mara moja moja sio mbaya.
Mara moja moja. Akili inavurugika, umevurugwa na
Akili inavurugika. Sasa kama siku ile anaambiwa na Wolper nikuzalie mtoto wa kiume.
Akachanganyikiwa.
Akachanganya, jamani, wewe si mke wa kijana wangu.
Ikabidi tena ikabidi anywe pombe ili amwambie kijana.
Unajua kuna mambo yanachanganya, unashangaa.
Na ile siku Timzali kipindi Mondi ipo Kahama, anaenda ile festi tumewasha na Tigo. Ndio kwa mara ya kwanza ile wanawasha. Jamaa akapanda pesa jini ile sound check nini yuko kamwambia na nesa nyinyi sema watu mara leo papa leo umekunywa leo.
Huyu mwingine anasema kwamba kaza hivyo hivyo usikubali kudharaulika. Kwa watu kumbe wanaombea pia aendelee ku, yani asioneshe ulele mama.
Yani ule unani manake yani walichokuwa nakitaka. Yani ndo timu Zari, timu Hamisa walichokuwa nakitaka ni hiki.
Hamisa ajiamini.
Ajisimamie, afu ajiamini, asio yule mtu wa to and fro, yani anaenda na kurudi.
Okay. Kwa kama hapa angekuwa hapa ndo kipindi kile, asingemjibu huyo eti.
Huenda angesema kwamba hivi, muda sio mrefu, au angekaa kimya, au kusema yani ile kuone Yani kule kwamba yani wewe Hamisa wanasemekana ile familia wameshakukataa, lakini bado unakuwa unajiweka karibu na ile familia.
Au angekaa kimya. Kwamba usitaki kuonekana mbaya kule.
Ya nini?
Ya nini?
Wewe kama vipi pepea kabisa. Yani wewe ondoka, yani achana na wale watu. Ndio ulichokuwa unakitaka timu Hamisa kwamba yani ujisimamie.
Lakini sasa sio kitu kizuri. Sasa ujisimamie sawa, akikosa matumizi mtoto mtampa.
Hapana, kwa sababu alipofikia nani Hamisa na jina alionalo, hela ile hela za mtoto.
Sasa unafikiria jina ni hela.
Yani na mradi alionao yule, tunamjua.
Wewe mkangaje.
Na mradi alizonazo yule, yani
Mimi kitu ambacho naweza nikashauri ni kwamba mimi si wewe naona muungana nao timu Hamisa.
kwamba yani, sio kupepea.
Wapepe. Lakini
Walichokuwa na mimi nasema walichokuwa nakiombea timu za ya timu Hamisa ni akaze na yeye, yani awe na msimamo, asiwe yani sio akaze, awe na msimamo wake kwamba hivi mimi kwa Hamisa, yani kama naelewana na Mondi fresh, upande wa pili si mama mkwe, si anitaki, si mkwe hakutaki kule, amwache mama kama mama, yeye kama anachezaga na Mondi acheze tu na Mondi.
Na wewe pia unaomba hivyo hivyo akaze. Wewe ushauri wako ni nini kwa Hamisa? Mimi kitu ambacho namshauri Hamisa ni kwamba yeye awe tu vizuri na wote. Kwa sababu huwezi ukajua, kwa sababu pale unajua unapokuwa na mahusiano mazuri na baba na familia ya baba, una mtoto yule anavyozidi kukua nini, unajua mahitaji yanazidi kuongezeka.
Okay.
Kwa hiyo maana yake sasa ukijitoa mapema hii ukahisi unaweza, baadaye inakuja mambo yanabadilika. Huwezi ukajua mambo yanabadilikaga, watu wanafilisikaga. Kwa hiyo unaweza maana yake Hamisa akachalala, lakini kwa vile ana maelewano mazuri na upande wa baba mambo akaenda fresh. Kwa hiyo mimi simshauri akaze.
Sasa mama ndo kakisha, kwa mfano maza kakataa.
Abembeleze.
Kakataa tena.
Abembeleze, yani azidi tu kubembeleza.
Yaani mwisho wa siku ndo unapigwa ndugu yangu, unapata hivyo hivyo ni unajua una kudhalilishwa ile. Hivyo ni nani kesi nakwambia hutaki kuelewa, mimi sikutaki. Unataka hadi usikie kauli ndo ujue kama kadhalilika.
Eh? Kwa hiyo acheze tu kama alivyosema Mange Kimambi kwamba wewe kama mke hakupendi basi wewe kaa tu na Mondi, chukua wewe kama unaelewana na baba wa mtoto, komea hapo hapo, maisha mengine yaendelee.
Huyu mwingine sawa kwamba thank you, wakae na ukoo wao. Hey, sikia timu Hamisa ambavyo wanajidai. Yaani hao timu Hamisa na wewe ndo mmepatana akili.
Wamefly jibu la Hamisa kwa sababu unajua mimi namshauri kwamba kama kweli hawako sawa na mama, kama anavyosema yeye kwamba kama unavyoonaga mimi na mama ndo tuko hivyo mtandaoni mnavyoona, na kama Mondi manake wapo sawa, basi tu aendelee kuwa na Mondi, kama ni matumizi, kama ni nini, kama wanakutanaga, kama wanafanyaje, baba Maza, kwa sababu Maza anajikuta mwisho wa siku anaweza kukupiga, kama ndo kunyang'anywa mawigi kipindi hiko zamani, akakimbizwa likarushwa chini kwenye maji, Hamisa akakinduki.
Na wewe pia unaonekana unafurahia sana jibu la Hamisa. Mama achane naye eti.
Sasa mwisho wa siku ukiendelea utakuja udhalilike pia.
Kwa sababu kwamba nakupenda sana mrembo wewe, umejibu vizuri sana. Kwa sababu kwamba asante, I love you more. Kwa sababu kwamba umejua kunichekesha Hamisa. Kwa sababu kwamba alivyojibu sasa du. Kwa sababu kwamba wala usijali mami, kwani huo kondo unatoa pumzi. Anasema kafyonza. Kwa sababu kwamba nice reply honey. Kwa sababu kwamba asante sana, halo pambe tu. Kwa sababu kwamba piga kelele kwa Hamisa yake wewe. Kwa sababu kwamba umekuwa sasa, nimekupenda Hamisa. Kwa watu wanapenda kumbe ajisimamie.
Yeah, kwa sababu walikuwa wanaona vile anaendaenda, wanamkataa, anarudi tena, watu timu yake na walikuwa wanaona kama vile unatufelisha. Tunataka na wewe na msimamo yako, jisimamie kama mwanamke kweli, kuwa na msimamo wako, usiyumbishwe na mtu yeyote. Lakini sasa akija akakosa matumizi ndio mtajua sasa mjui. Labda utamchangia, sio unajua
Si ndo watu wewe, sasa mbona wewe kigeugeu?
Na hii si Hamisi kwa matumizi.
Huyu mwingine sasa kwamba loving you more, stay strong mama. Kwa sababu kwamba naona wanatafuta kiki. Kwa sababu kwamba du hadi roho imeniuma ise. Kwa sababu kwamba Allah Karim anasema usiwazi mama. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto jibu pambe sana. Kwa sababu kwamba uko wenyewe bado na yumba yumba, haueleweki upi ni upi, bora ubaki neutral tu mamangu. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto nimelipenda jibu lako. Asante kwa kuwa msikivu na muelewa kinachosemwa. Kwa sababu kwamba jibu zuri mama Dylan. Kwa sababu kwamba nimekupenda sana mama Dylan. Kwa sababu kwamba nakupenda. Kwa sababu kwamba umepata hii habari ya ukweli. Kuna saa kwamba huyu anasema kwamba Juma Lokole umepata hii habari kweli? Huyu mwingine anasema kwamba una swali lingine Mai, hili ushapata majibu. Wanamwambia yule ambaye ameuliza swali, au sio?
Okay.
Kwa sababu kwamba safi sana Hamisa, jibu safi se. Kwa sababu kwamba I say good, kwamba good girl, jibu konki, I feel you. Kwa sababu kwamba safi sana, uwe na msimamo hivyo hivyo, wasikuchezee. Kwa sababu kwamba umekomesha mama. Kwa sababu kwamba anasema Hamisa, nipende kusema kuwa nakupenda mpaka maxi. Safi sana kwa jibu lako. Kuna mwingine sasa kwamba da I say umejibu vizuri sana. Timu Hamisa hapa naona wamefurahia sana.
Wamefurahia. Ndio kitu alichokuwa nakitaka kwamba ajisimamie.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.